Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine mzuri huu mwanana, tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuwapeni yale ambayo tumewakusanyia ili mpate kuelimika, kuburudika, kufurahia time hii hapa. Haijalishi popote pale ulipo, cha msingi tu uwe tayari umesha subscribe channel ya Fety Media kwa ajili ya kuendelea kunyaka habari kwa haraka zaidi. Waalike marafiki, ndugu jamaa na majirani kwa kuwatumia link ya video yote kutoka hapa Fety Media, ndo una connect hivyo. Mwisho wa siku na wao waki subscribe basi tunazidi kupata habari tukiwa pamoja. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa na vitu vingine vingi na tunavyo hapa Fety Media, bila kusahau matukio yale muhimu ambayo yanakuwa na happen season hii ya masuala ya election, masuala ya uchaguzi mkuu wa serikali yetu hii ya serikali yetu hii ya Tanzania. Bana, yako mengi sana ambayo ameibuka siku hizi, tutaona mengi mno, huyu kwenda Chadema, huyu kurudi CCM, wa CCM kwenda Chadema, yani mambo mengi tutayashuhudia mwaka au mwezi huu, au ninaweza kusema mwaka ingine kwa sababu ni mwaka wa masuala ya kampeni. Bana, tuachane na hayo bwana, kuna jambo ambalo limeshtusha watu wengi baada ya ujumbe wa Mwijaku DC huyu wa Instagram almaarufu hivyo Bwana Mwemba, katika Instagram yake akaposti picha ya nani? Ya ndugu yetu Harmonize, na akiambatanisha na ujumbe kwamba na nukuu, Konde ametumia zaidi ya dola 80, sijui alitaka aseme dola 80,000, ila amepata dola 80 kutengeneza cheni na pete Januari hii 2025. Je, vipi Januari kwako imekaaje? Umeona eh? Watu wengi walishuka pale chini kucomment kwamba hao ni wasanii, ni watu wamekuwa kufeki vitu vingi, ina nini, mambo kibao watu wamecomment pale. Sasa nikasema sio mbaya, niko na mwenzangu Mjerasi tukuletea habari hii kindaki ndaki zaidi. Ndugu yangu, mambo vipi?
Poa poa.
Mishe zinasemaje huko mtaani?
Mishe zinasonga kabisa, kama unavyoona Mungu anasaidia, mishe zinasonga. Ya japokuwa Januari ni ngumu, ila Mungu anabariki kama unavyoona.
Hivi ni kwa nini tumekuwa tukizoea Januari ni mwezi fulani mgumu? Na kwa nini unakuwa mgumu sana kwa baadhi ya watu?
Kwa sababu matumizi yanayotumika mwezi wa 12 yanakuwa sio poa, alafu yanatumika mwisho wa mwezi, kwa hiyo unakuja kuikuta Januari, inakuwa kipengele kinoma. Yeah.
Kipi kifanyike Januari zingine tuione kama watu wengine ambao wanaziona kama ni miezi mingine ya kawaida tu, na kuachana kuacha kuitwa kama ni mwezi dume au ni mwezi wa njaa, au wengine wanaita kabisa Januari,
Cha kufanyika ni kigumu kwa sababu inavyokuwa inabadilika, ina maana inabadilika mwaka mpya unakuwa. Kwa hiyo vitu vinaanza kujiseti upya.
au ndo mazoea?
Sio mazoea kwa sababu mwaka unakuwa unapinduka. Kwa hiyo vitu unaanza kuviseti upya. Hapa itabidi nifanye plan hizi, nifanye plan hizi mwaka huu hivi na hivi. Kwa ndio maana unakuta Januari ngumu, Februari kidogo kidogo hivyo hivyo inavyozidi kwenda, ndo unazoea kumbe mwaka inabidi niishi hivi hivi na hivi. Kuna vitu vimebadilika moja mbili tatu. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Okay, bana, tumekutana na hii habari hapa ambayo inamhusu msanii kutoka pale Konde Gang, lakini licha ya kuwa msanii wa kutoka Konde Gang bali ni CEO wa Konde Gang. As you know, siku hizi pale Konde Gang bana wako wa Makonde wote tu. Umeona eh? Wako wa Makonde wote tu, namzungumzia mwenyewe ndugu yetu nani huyu?
Harmonize.
Harmonize pamoja na okay.
Ibra.
Bana, ndugu yetu Mwijaku bwana alikuja na kupublish kuandika ujumbe ambao nilikuwa nimeusoma hapo ukimhusisha kwamba Makonde kutumia dola 80. Ukienda katika elfu. Okay, basi ndio kitu ambacho kilikuwa kimenichanganya mimi hapo, kwa sababu nikisema niende katika ku exchange money pale dola 80 kama 200,000 hivi ya Kitanzania. Sasa tuseme ndo dola 80,000. Tupate kujua hapa dola 80,000 inakuja ni shilingi ngapi? Inakuja ni milioni 200, na ameambatanisha picha hiyo kwamba ametumia milioni 200 kwa ajili ya cheni na pete zake Januari hii. Pengine nadhani haya maneno yanayozungumzika na ndugu yetu DC Mwijaku ni ya kweli au ndo anatupangilia tu?
Sina imani kwamba ni maneno ya kweli. Anaweza kama ametumia hela nyingi, ila sio kwa milioni 200. Milioni 200 ni hela nyingi sana.
Au pengine ni matumizi yake ya mwaka huo, mwezi huu mzima kwenye masuala ya investment zake na nini na nini.
Hela kweli zinaweza zikawa zimetumika, lakini sio kwa milioni 200.
Lakini sio
Hao ni wasanii ambao wanaishi katika brand shona. Mtu anaweza akatumia hizo cheni labda milioni 20, kwa hiyo akaongeza 0.4. Inakuwa shilingi ngapi hapo? Si 200. Kwa hiyo sishangai sana kwa wasanii kwa sababu mimi nishajua tofauti na wasanii wa Marekani.
Wasanii wa Marekani mnaenda mnapima kabisa gramu zinasoma. Yeah, hapo ukimwambia tuende tukapime gramu hapo sidhani kama anaweza kukubali.
Kona kibao. Lakini pia uone hii post hapa ndugu yetu alikuwa ameandika hivi maksudi ndugu yetu huyu Mwijaku, kwa sababu ukiangalia hapa dola imeandikwa ni dola 80 tu. Na kuandika elfu. Uone pia alitumia kwa ajili ya kuwachanganya watu ambao wanakurupuka tu kufikiria pengine ndio hivyo tena dola 80.
Na kama dola 80 haiwezi kutengeneza cheni kama hizo, mtu akaenda kabisa kiwandani ka nani 200,000, haiwezekani kitu kama hicho.
200,000 na maana.
Ila na imani kabisa hiyo kama sio milioni, hapa ameandika 80,000.
Hebu iangalie kwanza hii post hapa alafu uone dola ambayo alikuwa ameandika hapa.
Ya, hapa nikiangalia kaandika hivyo, lakini ila hapo alikuwa amekosea.
Au kwa the way alivyokuwa ni mtu wa kupandisha vitu hadhi bwana Mwijaku kwa upande fulani wa Harmonize. Ndio maana watu wanakuwa wanafikia ni dola 80 ambayo ni milioni 200 ya Kitanzania.
Kwa sababu aweza kaandika 80 isiwe na elfu, itakuwa ni uongo. Kwa sababu hapo itakuwa ni 200,000 na au na hizo cheni anaweza katengeneza kwa hela hiyo. Hizo cheni za bei, ila sio milioni 2, milioni 200.
Lakini kuna copy, kuna fake.
Hata kama feki, huwezi kaenda kiwandani ukatengeneza kama hivyo kwa 200,000. Feki tu zenyewe za kawaida ukizikuta unaweza ukachukua hadi laki ngapi. Achana na hivi vya chini vya elfu ngapi, 40,000, elfu ngapi. Si unajua kuna grade eh? Zidi unavyokuwa na hela ndo inazidi kupanda. Kwa mfano kama hii ameenda kuchongesha kabisa kwenye kampuni Konde Boy, ukisoma zile pete Konde Boy huku ameandika. Kwa hapo ni hela nyingi sana zimetumika, hela sio milioni 200.
Sawa, ndo kama ametumia let's say ndo akatumia milioni 200 kwenye upande huo. Unadhani yuko sahihi? Na kuizingatia mziki wake unahitaji pesa nyingi sana kama anaweza sema Diamond alivyokuwa ameinvest kwenye mziki wake.
Yupo sahihi, hivyo ni moja ya vitu ambavyo vinatumika yeye kumbrand, kwa sababu mtu akimhitaji, akifikia cheni tu milioni 200, je, huyu msanii nitampa shilingi ngapi? Unajua zi? Huyu ana hela, kwa hiyo atakuwa haiti show kwa bei za kitoto, unajua zi? Atakuwa afanyi kazi kwa bei za kitoto. Kwa hiyo hata ile matangazo watu watakuwa wanamzingatia. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri ambacho kinatumika, sio kibaya. Ndio maana msanii apendagi sana kudhalilika eti labda hii gari, labda gari la milioni 10, aseme kabisa milioni 10, lazima aongeze, imradi thamani yake ipande.
Milioni 20. Sasa uone pia ni sababu mbona azidi kuwafanya Watanzania kuzidi kuwadharau na kutokuamini kwa yale mambo ambayo sometimes yanakuwa kwa serious, lakini watu wanachukulia ni masuala ya mabrandi yao.
Kuwadharau kwa Tanzania haijalishi.
Lakini pia mapromoter wengine kuogopa kuwafuata na ili hali wako na shida na hela kutokana na brandi zao fake ambazo wanaziweka mjini.
Kuweka brand sio kwamba eti brand fake, hiyo inafuatana na hadhi. Huwezi tu wewe eti Dayo akasema milioni 200, kweli nani atamuelewa? Kwa hiyo inatokana na mtu. Hata Harmonize asipoweka hiyo, kwa atapiga show za hela kubwa. Sio kwamba eti akiweka hivyo ina maana yeye anajiongezea kitu hapo. Yeah.
Okay, nikushukuru sana kwa time yako ndugu yangu.
Asante sana.
Asante sana kwa ambao ulikuwa umeungana na sisi Fety Media toka tumeanza mpaka hapa tulipofikia. Tuna sign out, tutakujia na habari nyingine konki kubwa zaidi ambayo huwezi kupata sehemu nyingine yoyote, ni hapa Fety Media tu. Thank you for your time. Bye bye.